Sasa kuna siku akaniambia, "Nimekuwa nikikupatia pesa. Now it's time for us to go home together."
Ulikuwa unachukua tu pesa ukiexpect nini? Ulikuwa unaona tu jamaa ako na pesa mingi tu ana he's just splashing.
Yeah, nimekuwa nikikupatia pesa, so today let's go home and I will add you some more. Hakuniambia tu tuende home. Hii 10K yenye umekuwa ukikula, I will add you even more.
Ah.
Kufika kwa nyumba akaniambia like, "Sasa I need you to massage me just for 15,000 shillings."
Hey. Ehe, sasa akakulipa in dollars.
Akanilipa in dollars, alinipatia $100.
Was he like super old ama approximately how old was he?
Tuseme alikuwa mzee.
Alikuwa mzee?
Eh, alikuwa mzee, siwezi jua miaka zake. Oh, ni hiyo.
60, sema longula.
Sawa. But sawa hiyo hiyo.
Sema badminton, bedroom EPL, Champions League.
Yeah. So I was so shocked.
So what did you do?
Kwanza nikamwangalia hivi, mzee, mimi ndo nataka kuni What?
Ah, ehe.
I did not expect that from him. Kwanza kitu yenye mimi nilikuwa na woga because mimi nilijua huyu msee anaweza kuwa na bodyguards na anaweza nifanyia kitu strange that ambieni huyu msichana asitoke ni nini.
Ah,
Nikakaa hapo na yeye, but I was just rubbing him. If you need satisfaction, I will not allow you in my body. Mimi nitakupea service with my mouth. Na venye niliamka hivi, there were two men
Eh. Ugoje, umepewa hiyo do ama bado?
kwa sitting room. Bado I was so angry, like, huyu mzee hawezi nifanyia hivi, yeye ni nani? Sasa mimi I was like dressing up and then in the sitting room I see these men, I'm like, "Ai, nyinyi ni kina nani?"
What's up, wadau na wadau des, how you all doing? Welcome to Trends with Sikulu, where we talk about things as they are. Now today we are discussing a very interesting topic, eh? Ushaingia klabu alafu unapatanga wale mademu wamebeba banners, eh? Banners na wanajua ku advise watu sana, eh? So today we are here to talk about Chikiuso anashangaa. Today we are here to talk about the dark side of club hostessing. Inaitwanga club hostessing. Joining me here is a lady. She's called Sheila, right?
Yeah.
Jina yake ya pili ni Chebet.
Chebet.
Oh, yeah, mwene.
Yeah. Chemi.
Achamin. Achamin.
Charming.
Kegoringo.
Sheila.
Ah! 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 Najua, najua.
Ah, you know, you're perfect by the way, yeah.
Good. I can get one chile from there.
Nah, not yet.
Wait, are you Kipsigis, Nandi?
Nandi.
You are Nandi?
Mm.
Ah, unaambiwanga wa Nandi they are different from other Kalenjins. Is it true?
Yeah, they are jewels.
Okay, all right. We are sorry.
Among the other Kalenjin girls.
We are sorry. So Sheila, you do a job ya club hostessing, right?
Yeah, I do. Yeah.
So briefly tell us, what does club hostessing entail?
Okay, club hostess is like, unajua hiyo time yenye sherehe imeshika, then sasa mamillionaires wameingia kwa klabu, then you hear them like so wanaitisha Hennessy, those expensive whiskies. So we club hostesses tunafaa kuwapelekea pombe. Yeah, like with the lightings, kwa make to feel like hawa sasa ndo wenyewe kwa klabu, yeah. Exactly.
And part of that mnakwanga mmevaa manguo zingine very demure. Manguo zingine ukiinama tu hivi baridi inaweza puliza kwa chini.
Yeah, unajua the first impression lazima kwanza ikwange dressing. Lazima mtu uvae vizuri, ndo sasa, kwa sasa like kwa motivate sasa they go on buying other drinks and more and more. We should look beautiful ever.
And so me, I just have a very genuine question, right? Hizo manguo mnakwanga mmevaa when you're doing that your job. Tuko too honest, are you guys usually comfortable in it ama sometimes mna feeling
Sometimes it's uncomfortable. Kwanza, lazima tukwange na the same, sio hata outfit peke yake, shoes. Sometimes lazima mtu ukwe in high heels. Hasa mtu kama mimi sijazoea heels kabisa in my life.
Ah.
I don't wear heels. But sometimes unapata umekazana, unabeba drink, they are not always so comfortable as such. Yeah.
But you guys are being paid good, right? Mnalipwa pesa mzuri.
Of course, like si mbaya.
In a night hivi mnalipwa how much? For example?
Not in a night. Ukiwa permanent, ina depend. Ukiwa permanent, unalipwa.
Oh, so what are the payment structures?
Ah, siwezi sema all the club wanajua the club hostesses, but it's always a good amount compared to other workers wote kwa club, sisi ndio kwa the yeah.
Ah. Ah, nyi ndo mnalipwa sama cheda fiti. Ah, so in a night can we say dem anaweza walk away with 5K ama ni kidogo?
I don't know, labda tips.
Tips.
Yeah.
So you guys get tips.
Yeah.
I'm coming to those tips.
Lazima.
I'm coming to those tips. I'm coming to those tips. There's also another notion. Forgive me, I'm always like blunt. Is it blatant ama brutal? I always like to be honest, ndio? Kuna watu wanasema You club hostesses, mkiwanga hapo, the way mnakwanga mmedress, the way mmekwanga mmejiachilia kwa sawa baitei. There are people who say you people are also selling other things in the process.
Selling things like?
Things like rose coco.
Okay, so
And be honest. Hatusemi unafanya, hatusemi ni wewe, but you're in the environment to know better.
yeah, I know. Yeah, I know.
So is it true that club hostesses also have after sale services?
It depends.
Mm-hmm.
First of all, inategemea msichana anajijua why kwanza alitaka hiyo job.
Mm-hmm.
You know, you'll get a girl atataka hiyo kazi because anajua kuna aftermath of the process of being a club hostess.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like, there is a lot of advantages.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaweza pata mbabas, huwezi kosa. Unaweza pata tu a random guy anakuambia like, "You look beautiful, I want you to do this so that I can pay you this amount of money."
Mm-hmm.
So wasichana will take advantage of it.
Mm-hmm.
Like, wanataka kuwa that because of what they will get.
Aha. Tuanze polepole, tuanze polepole.
Yeah.
Why is my live paused? Oh. Aha. Sorry about that. So tuanze polepole. Kwanza kuna mtu ananichanganya hapa. We daddy, daddy something. Hebu stop what you're doing there. Whatever trick you're trying to play there, acha ujinga. I'll ban you. Stop hiyo kitu una comment hapo hivyo. Nice. Let me see. This guy is weird. Ati ma high schooler wenyewe anasemaje? These are not high schoolers bana. Shida yenu ni nini? Umetaja wa babas. Personally wewe, ushaipata mbabas in your line of work and how did you handle it? Na usitupeza jaba, usitupeza jaba.
Si jaba. Like, unajua nishakuambia msichana kwanza akitakanga this kind of job anataka nini after that?
Obviously money.
Haiwezi kuwa tu ni nini pesa, si ndio?
Mm-hmm. Mm.
And most of them wanafanyanga hivyo. So to me, venye niliingianga mara ya kwanza to do the job, nilipatana na a lot of challenges.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Like kusema it's challenges, but when being beautiful lazima upitie such challenges like
Mm-hmm. Mm-hmm. Beautiful and uko environment yenye wasee wanalewa and umevaa a very short dress.
yeah.
Ehe.
Lazima tu mtu akukatie, lazima mtu akuambie that I have this amount of money and I will want to pay you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So mara yangu ya kwanza I was feeling the job, I was doing it with no other intentions.
Mm-hmm.
Haya, so venye sasa nilianza sasa kujuajua life, I was like, this money, salary yangu is not enough.
Mm-hmm. It's not enough.
Yeah.
Mm-hmm.
And I was like, why can't I give chance to these other stories?
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like, let me try this.
Mm-hmm.
So every time kulikuwanga na, I remember very well, kulikuwanga na mbaba, alikujanga to a club, I was working.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Then akaniambia, "I will be coming here every Saturday."
Mm-hmm.
Alikuwa specific.
Mm-hmm.
And nikikuja hapa, nataka like wewe ndo kukue na kuona.
Ni wewe ndo unaleta hiyo pombe.
Yeah, exactly.
Ehe. Mm-hmm.
Nikuonange.
Mm-hmm.
Then after that, me I'll be just giving you money for free.
Aishi. It's good to be a lady. It's good to be a lady jameni.
Yeah, for free.
Just akuone tu.
Hivyo tu. Yeah.
Akikuona yeye ameshatosheka. Anasikia raha ndani ya roho.
Ametosheka. Kabisa.
Are you sure there are no other?
Yeah.
Sema tu kweli.
There was no other, for real.
We listen, we don't judge.
Yeah.
There was nothing else.
There was nothing else, to be honest.
Mm-hmm. So how much was he approximately giving you?
10K.
10K tu?
Yeah, 10K.
Like hata sio hiyo, sio atei, hiyo ni tip tu amekupatia.
Just a tip.
Mm-hmm.
So it was going on like that.
Mm.
Hadi sasa kuna siku akaniambia, "Nimekuwa nikikupatia pesa.
Mm.
Now it's time for us to go home together."
Mm-hmm. Ah, I always knew there was a catch to it.
Yeah.
Ehe.
So mi nilikuwa nimezoea it's free money. Sikuwahi fikiria that itafika a point that ataniambia sasa tutaenda sasa pamoja.
Mm.
And I was like,
Lakini tulia hapo kwanza. Unajua unatuona kama matako yako.
aya, acha.
Wewe ulikuwa unachukua tu pesa ukiexpect nini? Ulikuwa unaona tu jamaa ako na pesa mingi tu ana he's just splashing.
Yeah, because anabuy expensive drink.
But what was on your mind when you were receiving that money? Weren't you thinking probably itafika a place he'd have expectations?
Okay, sikuwa imagine because mi nilijua tu ni mse ako na pesa and he feels like just throwing away the money.
Mm-hmm.
Yeah, like towards just a girl ameona tu ni mrembo anatupa tu.
No, ulikuwa unachukua tu. Mm-hmm.
Me I was taking it, siwezi kataa pesa kusema ukweli.
So imefika mahali amesema you should go na ulipe deni. Eh.
Yeah, kuna tu siku ameniambia, "Nimekuwa nikikupatia pesa, so today let's go home and I will add you some more."
Ehe. Mhm.
Hakuniambia tu tuende home.
Mhm.
Hii 10K yenye umekuwa ukikula, I will add you even more.
Mhm. Ah. Mhm.
Yeah, so we decided, mimi nikamwambia sijamaliza kazi, tuende pamoja nyumbani.
Mhm. Mhm. But haukukata immediately.
Yeah, no, Sikukataa. Okay, ni ile yenyewe ameniambia leo tuna pamoja. So ya girl you cannot answer ati, yeah, no, saa hiyo.
Ah.
Nilimwambia tu, nilismile and then nikaendelea na kazi yangu. So obviously nilikuwa narudi kucheck on him.
Aha.
Yeah.
Sasa yeye amejua tu, tonight.
Sasa yeye amesha tujijazia like tunaenda wote.
Tonight.
But sikumwambia yes.
Ehe.
Nilicheka tu and yeah.
So how did the night go down?
So nikimaliza job, it was not even the night anymore. 5 nilimaliza kazi. Then tukatoka, akachukua gari yake, tukaenda. Kufika kwa nyumba, akaniambia like, sasa I need you to massage me just for 15,000 shillings.
Hey. Ateke.
Kumassage tu peke yake. And I was like, Mungu asante.
Atedo. Hey, hey, hey. Cheer, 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 cheer. Don't take me very fast. Massage peke yake anakupea 15,000.
Yeah.
Haujafanya shughuli shagla bagla yoyote, just the massage alone. 15,000.
And I was not even surprised because I knew this guy ananipatianga 10K every week. So 15K ilikuwa shida kwake ina massage.
Good. So mkaendelea na massage.
Yeah. So kama massage kidogo kidogo, alikuwa ananiambia ati ako na ma injuries, mara na point hapa ananiambia, "Eh, finya hapa vizuri, finya hapa vizuri."
Shida ya wababa.
So nilikuwa naifeel, I was so pressing it and alikuwa anasema like ni kama anapona. Then
Watu ni kama anapona.
yeah.
Okay, ehe.
So akachukua like tukamalizana, si ndio? Sasa tushamalizana, akanipatia the money. Hakunipatia in
Alikupea 15,000.
cash in Kenyan shillings, alinipatia in dollars, $100.
Ehe. Ehe.
Alitoa tu kumfuko $100 and kumbuka $100 is 13K.
Koja kwanza, hii story ni tamu. Hebu kwanza nione. Lini inakaa betri inataka kuisha hapa. Tulia. Hebu piga pause, piga pause. So you massaged these mbabas, eh? Kwanza umeskip story. This massage, what kind of massage was it?
Ilikuwa tu alikuwa amekaa kwa seat, then like aliniambia nianze tu kummassage.
Mikono tu.
Yeah.
So it wasn't like
Mikono na miguu. Like ni kama alikuwa anaona like sasa ni kama ni si unajua baba venye wanakuanga.
so si ati alienda ati oh, ametoa shati amelala mahali.
Hapana. Mimi kwanza niko na tu is so innocent man.
Eh.
So me I was just pressing him so gently like atulie tu.
Ish. So ni mikono tunashika, nasema mjukuu wangu hapo hapo. Ehe, sasa akakulipa in dollars.
Akanilipa in dollars, alinipatia $100. So nikajiambia huyu msee aliniambia 15 na naona hapa ni 13K. Nikasema ni kubaya but ni sawa tu, ananipatianga 10K. Ah, sasa mi nikaanza sasa kumwambia utakula nini? Akaniambia pasha kuku. Then I pashad kuku.
Ah. Ehe, ehe, ehe.
There was a chicken and then sasa tukaanza kukula. Ikafika asubuhi, ilifika asubuhi haraka sana na nikatoka nikaenda home because it was in the morning na yeye alikuwa anasema anaenda job. Hiyo ni first day tu.
Mulikaa tu ikafika asubuhi.
Nilimmassage tu akanipatia 100. Kwanza yeye ni kama alikuwa amezima because kumbuka tunatoka wapi? Kwa klabu. Alikuwa tu amezima.
So limassage by the time you are done,
Like hata hiyo 100K akinipea, mi nilikuwa nasikia tu manoti but akajua tu ni 100K na nothing else.
so nothing else happened. After the massage, this guy was so satisfied till the next day.
Ni alizima walai, alizima.
Okay.
Yeah.
So the next day,
Mi nikatoka. Sasa si nishajua apartment yake. Kwanza hata hiyo ni apartments zake in which ako tu na hiyo ilikuwanga one of his apartments kwa BNB yake.
Ah.
So mi nishajua.
Oh, so alikuwa ana on my Airbnbs.
So sa next time akaniita akaniambia come to the same apartment in the same room.
Aha. Aha.
Yeah, endanga hapo upikange. So mi nikajua this man is good and whatever.
Was he like super old ama approximately how old was he?
Tuseme alikuwa mzee.
Alikuwa mzee?
Eh, alikuwa mzee, siwezi jua miaka zake, 60s hapo.
60 60s hapo.
Yeah.
Ehe. So the next time ukaenda ukapika. Ehe.
So nikaenda nikapika, nikamgoja saa akuje. So when he came, akaniambia nifanye nini? Ni like sasa alitaka sasa sio massage tena. Alitaka sasa tumekula, akaniambia saa sasa yeah.
Ngoja kwanza, unajua tuko usiseme, sema nginyo, sema lungula, sema badminton, bedroom EPL, Champions League.
Oh, nginyo. Sawa. What? Sawa hiyo hiyo. Yeah.
Ehe, yes.
Alitaka.
Ehe.
So mi sikuwa surprised because nilijua venye ameniita it will be step by step by step. And me, I never wanted such a thing.
So you were not ready for that step.
I was not ready for that. Aliniambia atanipatia 25,000.
Ehe.
Yeah. Mi nikajiambia I'm really not ready for this. I expected just a massage.
A massage tu kama ile ingine.
Yeah. Kama ile ingine nitoke na pesa.
Ehe.
After all, It doesn't cost anything to massage a person, upewe pesa yako uende.
Eh. Ehe.
So mi niliona tu it's a normal thing. So nikaenda, akaniambia sasa we need hiyo.
Ehe. Nginyo.
Ah, yeah. So I was so shocked.
So what did you do?
Kwanza nikamwangalia hivi, mzee, mimi ndo nataka kuni What?
Mhm. Mm. Ah, ehe.
I did not expect that from him. Kwanza mi nikamwangalia hivi, he looks so pathetic.
Mhm.
Like, oh, I can't allow such a thing in my life.
Mhm.
I swear to God, Mungu.
Mhm. Mm.
Mi nikamwambia sawa, itisha drink. Akaitisha drink, double black ikaletwa, tukakunywa.
Mhm. So hukukataa ati oh hautaki.
Mi nikamwambia, nilishtuka. Mi nikamwambia leta drink.
Mhm. Mhm.
Akaleta drink, mi nikakunywa.
Mm.
Alikuwa na smoke blunt.
Mhm. Mhm.
Mi nika smoke blunt kwanza mingi, ndo tu nikuwe high sasa.
Mhm. Mhm.
So venye nilikuwa high, mi nika make sure nimemkunywishwa pombe.
Mm. Mm.
So venye alilewa, nikampeleka kwa bed.
Mhm.
So like kitu yenye mi sikuwa na, mimi nilikuwa na woga because mi nilijua huyu msee anaweza kuwa na bodyguards na anaweza nifanyia kitu strange that and then huyu msichana asitoke ni nini.
Mm. Ah, mhm. Mm.
Nikakaa hapo na yeye, but I was just rubbing him.
Mm. Mhm. Mhm.
I thank God sana alizima. Walai.
So in the process of kumrub tu akazima.
But alizima, but walai ni kama nilimlewesha mapema.
Mhm.
In the middle of the night aliamka.
Akaanza kudai tena.
Aliamka tena akadai.
Mhm.
Akasema, he, he, nilikuwa nimwambia ni huyu msichana we never.
Akasema nimekumbuka kuna kitu nilikuwa nimesahau, kuna kitu eh?
Nimekumbuka.
Ni kama katikati ya kulala kaota, ni kama kuna mzigidi ilikuwa mahali eh.
Ehe. Yeah. Amka. Sasa mi I was like, shit, he's awake.
Mm. Mhm.
Na anadai.
Mm.
Sasa unajua mimi siwezi fanya kila kitu, I'm so vulnerable, ananipatianga pesa.
Mm. Mm.
Siwezi mwambia no, nilikuwa naogopa. I really feared.
Alafu pia hau understand your situation, you are in a new environment, so huwezi jua.
Yeah, exactly.
Mm.
So mimi kitu nilifanya ni
Mm.
nilimwambia, if you need satisfaction, I will not allow you in my body.
Mhm.
Mimi nitakupea service with my mouth.
Mm. Ah, mhm, mhm, mhm.
Yeah. Just for you to be satisfied.
Mm.
Alifurahi sana.
Akaanza kupiga simu eh.
Akasema, in fact, I'll give you 30K just for that. 30.
Hey!
Mi nilifurahi nikasema hizo madola narudi nayo kesho. Waa, Mungu anajua tu nitoke niende kesho.
Ehe.
So I was so excited. Mi nikasema, ah, uzuri mimi sitapata stuff and stuff. Mimi I did my thing.
Mm. There was not penetration or anything.
Yeah, I played the game.
Mm.
And yeah, so ili happen akakuwa satisfied.
Ehe.
Akalala.
Aha.
So kesho asubuhi aliamka na akaniambia, msichana, amka toka enda kwenu.
Eh. Aha. Eh?
Na venye niliamka hivi, there were two men.
Eh. Ugoje umepewa hiyo doa ama bado?
Kwa sitting room. Bado, sikiza, sitting room there were two men.
Eh. Eh. Eh.
Bedroom tuko naye ananiambia toka uende. So mimi I was so angry, like huyu mzee hawezi nifanyia hivi, yeye ni nani?
Eh.
Sasa mimi I was like dressing up and then in the sitting room I see this men, I'm like, ai, nyinyi ni kina nani? Mimi sikuwa nimejua kwa hapo. Nyinyi ni kina nani?
Ehe. Ehe.
Ai, wakaniambia, mi nikaenda tu nikakunywa maji nikarudi nikamuuliza huu mzee sasa, hawa ni kina nani wako kwa sitting room?
Mm. Sitting room. Mhm.
Wakaniambia, hawa those are just my bodyguards, wananingoja tuende. Mi nikaogopa, hata sikumwambia tena nipatie pesa yangu niende.
So hivyo ndo ukaenda.
I just went home, but nilimtext the next day.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikamwambia, old man, unajua umecheza na nani?
Mhm. Mm.
Yesterday tukihave the thing, I took your nudes and I want my money ama nikuhang on social media.
Mm. Mm. Mhm.
You're so famous. I will hang you, you know who I am.
Mhm. Mhm.
Kila mtu ataona.
That was a good move. Mhm.
Yeah, kila mtu ataona.
Mhm.
Akaanza kunichekea akisema, oh, ni prove basi. Akasema any proof yenye unaweza, nikamwambia any proof yenye unaweza pata ni watu wakiview wakikuuliza hizi ni nini.
Mhm.
That's the only proof.
Mhm.
So the guy alishtuka sana.
Mm.
Hata alikuwanga ananiambianga na M-Pesa na deal with dollars, but I received my money.
Mhm. Alikulipa finally. Eh, ulicheza safe.
Alinilipa.
Ah, yeah, hapo ulicheza kimesi kikristiano. So when you go through such an incident, haikukuacha ukifeel traumatized ama ukifeel like haikukuacha ukifeel some type of way, like moving on, because obviously you're still doing the job.
I was so talking about trauma was there.
Mhm.
Na ilikuwanga kwanza ile, it was so like mimi mwenyewe nilienda kujiuliza kwanza, what was I nilikuwa nafanya nini in the first place?
Mm.
Mbona nilitamaningi tu pesa hivyo mpaka ikanifikisha hiyo point?
Mhm. Mhm.
I was so desperate.
Mm.
So like I was so traumatized every time. Hata siku hizi nikiangalia tu msee kwa club is trying to get close to me, sidai tena hizo story because I just keep on remembering that day.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah.
We, these guys, wewe coach Big Shark. Tebu acha ujinga. Daddy, I'll block you guys. Hizo vitu mna comment hapo, stop it. Stop all that. Na sasa huyu mwenye Max, sasa wewe umeona hapa sugar mami. Can you be reasonable? Ati mnipe sugar mami bypass. Nimetafuta Telegram yako sipati. Click the link on my bio. Anyway, so the next time that sasa umerudi job, was there ever such a thing that ever happened again? Like kuliai kuwa na msee mwenye alikuja tena akakuoffer?
Yeah. Wanakwanga wengi na
So moving on, were you taking it ama were you taking it ukikuwa careful?
so hapana. Kuna tu mwenye alikujanga with another offer, like alikujanga kwa klabu akaanza kuthrow like party pesa na madollars, akaniambia, you know the same way I'm throwing money on the floor, ati sasa anaweza kuwa akinipatianga hivyo kila siku. And I was like, Sheila, najua yes pesa unataka, lakini don't try this, don't, it's gonna end very very badly mazee.
Lakini after kitu ili happen.
So
What is the highest amount of money that you've ever been offered?
hiyo ilikuwa ya mwisho, 30K yenye nilikuwa offered, yeah, nilikuwa ya kwanza.
30K. But let's say ile yenye hata kama you didn't go with the deal, but somebody alimention, what was the highest yenye mtu ashai kumentionia?
Yenye my girlfriends kwanza wenye tulikuwa tunawa huko wote, ama mademu pata 200K wakinionyeshanga tu mpesa yao, mtu ako na 270 leo, kesho tena amewekewa chwani.
Walai.
Yeah.
What? What?
Wanapatanga pesa mingi, like a lot of money. Hawa ya hostesses ukienda kwa klabu waone.
They are millionaires.
Those ladies are rich, wako na pesa.
Hadi salary yao is just a by the way. They live for the tip.
Hiyo ni ya credit tu kwanza. Tips ndo kila kitu kwa klabu.
Na kuna vida zenye huwa zina trend Telegram zikionyeshanga the club hostesses. There was one I saw, there was a lady that was not wearing nyonginyo. That hakukuwa na bulletproof. Is that a common thing? Am I it's on a personal level? Is that a common thing?
I don't know.
Wewe ukikwanga huko?
Na nyonginyo. Anatembea na nyonginyo?
As in unatembea but you don't, unaenda kikomando job.
Yeah.
Does it happen? Because now that one again is linked to another video that was trending a while back, which showed there was one of the hostesses, it was some 2 years back, I think. One of the hostesses was smashing with someone in the club. Like ni kama anamdansia, anamsugua, but it was, yeah.
Oh, but he's yeah.
So that one ikakuwa probably the theory why most club hostesses wanaendanga job kikomando. Does such a thing happen yenye unapatanga ma club hostesses even within?
Yeah. Hata sio maclub hostesses peke yake, pia ma waitress fanya such thing.
What is the difference between a waitress and a club hostess?
Yeah. A waitress tu serve watu. Yeah, hostesses, club hostesses are different. They are like, hawa ndo the main girls, they dance in the club, they take expensive drinks kwa wase wamelipa most expensive, yeah.
Ah, so a waitress is not a club hostess.
So it's always a group like five. Yeah.
Ah.
Yeah.
So up to now you're still doing that job, right? And when such things they go viral on the internet, does it sometimes inafikanga home and then they call it, bring some issues, ama it's something that your family is just okay with, they don't even mention it?
Being a club hostess.
Being a club hostess, like hawakuagi waseme.
Like wana mara ya kwanza, just, wako wanataka hizo story because it deals with, mi nimezaliwa kwa background yenye as long as you're involved na anything to do with drinks, it's so forbidden kabisa kabisa, haitakikani. So they were not comfortable, but wakakuja tu kukubali that inalipa and you're just doing the job very well, yeah.
We, ni mara ngapi nitawaambia? And you guys are never over this comment ati huyu jamaa hupewa after hizi interview. Tell me at this time anaenda wapi? Do you know how many people we are here? Let me mention people. Oya bro, sema present. Sema present. Sema present. Sema present. Mzee J-boy. J-boy ako hayuko. Benzo sema present. Sema present tu.
Sijui kizungu.
Ah, nice. Ushaongea. Sema present.
Really?
Unasema aje?
Umecount how many people in this room?
Huyu ananibaka, akiniambia tuende pale nje.
Umecount how many people in this room?
We love your work, bro. Shukran block wacha kureply. Hiyo nugu ina bo bana. Ganji hubonga mse, sio ati wanakubali. Yeah, true, money speaks. Are you, as at now, are you at peace with this thing or are you just doing it because hauna option?
For now, I don't have any option. If I had any option, well, kwanza ningekuwa nimetoka kufanya hiyo job. Sahi, kazi na hii songo thing, hakuna kazi kwa vijana, so I just have to do it.
Are you dating?
Yeah.
And your guy is comfortable with you going out there like kwa club
Never, never. He's never.
and he knows that you usually go to work huko?
Yeah. It was not so easy for him the first time, but ilikam tu akakubali because pia inaleta do. Yeah.
But wakati you are dating while you are at the club there, kuna vitu zishai happen siku moja, si ndio?
Kama
Kama
what?
And ukarudi nyumbani ukamnyima. Such a thing has ever happened.
I cannot risk to nyima my man because atajua nimeenda kucheat.
Unajua imefesi side ingine. Zako zina nice.
Wapi?
Imefesi huku.
Oh, wacha ujinga. What the fuck? Bro, na imagine, ona, naangalia hapa, naona hiyo wake.
Okay, sasa ogopa women. Yeah, fear women. Aseme tu, si ameshasema. Huyu ako Telegram. Yes, uko Telegram?
No.
Ako.
People want to know if they can get your demure content.
Ah, kwanza hata siko in any social media page.
Olai, hakuna mahali watu wanaweza kutafuta.
Mi si mtu wa internet sana. Yeah.
You can't consider after ulipatia hiyo pesa, were you never tempted to focus on that line of work? Because it was pesa na kupatia almost a whole month's salary in one night.
Imagine.
Haukuwahi consider like hii ni business opportunity?
No.
Haukuwahi chukulia hivyo?
Mm-mm.
Okay.
Never, hata sijaifikiria.
Sasa ukipata offer atipatia wasa wanadai your Twitter handle.
Ai, bado.
Hauna?
Mm.
Sema tu kweli.
Kweli.
Join my Telegram channel if she ever has any. Utanipea na post hiyo, si ndio?
Mm.
Yeah, good. Join my Telegram channel, click the link on my bio. Nikuje unifanyie interview, niko a lot of stories. Small elephant. Hey, okay, yeah, DM me. DM me alafu we'll talk. DM me alafu we'll talk. Do you think moving on unaweza get into a serious relationship that would lead to marriage while doing this job?
Oh my God. Kwa sahi kwanza.
I'm speaking as a man because I'm asking it from a boyfriend's perspective, because personally mimi rule number one, dem wangu hafai kukunywa.
Mm.
Sasa atakuwa kwa club.
Haya. Huh.
Haufai kukunywa.
Mm.
Sasa mnafanya nini? No. Let's talk about it. Let's talk about it. Nice. Let's talk about kukunywa.
Utatoa wapi?
Let's say you're my girlfriend, si ndio? Have you ever gotten freaky while drunk?
Mm-hmm. Not really.
Ai.
I've never.
Ai, so umetona haga yako leo usikii.
Uh-uh.
You've never gotten freaky while drunk?
Unatoka nini? No. One thing about me when I'm drunk is I really know how to control myself. Like, no matter how much drink I take, huwa najiambianga niko sober and I cannot do anything crazy. Mm.
Your bestie literally anakuruka hapo, anakana kabisa, anasema huyo sio yeye. We don't know this one.
Muulize, muulize. Tumekunywa na Elika mara mingi sana and I'm always ahead of them.
Walai.
Na siwezi fanya anything crazy.
Walai.
Yeah. I'm a very heavyweight.
Mnateteana. Hata sikia, si mimi. Ehe. Huyu anasema uongo. Huyu anasema uongo. Huyu anasema anatupima. Huyu kuni ametembea Guy, mbona mnakuaga hivyo? Chill. Hey, have some chill, man. Ati uongo, pombe na mwanamke z. You see, I'm not even the only one who views it that way.
Mi sijasema sikunywi.
Uh-huh.
Nakunywa.
But now the influence that it has on you, what influence? Eh?
Hakuna. Me, I just like drinking and chilling. Nothing big.
So if right now a man comes into your life and tells you, I want you uache hii job.
Mm. Mm. As long as amekuja na another job, amekuja na job.
If we have to date,
Ndo nitawacha job yangu nifanye yake.
how much girlfriend allowance do you think you can be given?
Like how much if you Yeah, if you are dating and the guy says acha job yako, how much allowance would you be asking for in a month?
When I'm dating. Tuseme 15K si mbaya in a month.
15K. Wewe mko hapo comment section na uko single. 15K na kushinda wewe kweli? Hakuna dem hawezi kuwa freaky akilewa. Mtoto bila bra. Si mimi nimesema. By the way, are you not wearing it?
Girlfriend yake anavaa bra. Ni kienyeji bro, kimbia.
Sio double stand ati sio double standards, lakini hapo kwa pombe ngori. Wanaume wa Nairobi wanapenda kudinyana kwa gari kama ghasia. Some of these comments, ai wewe. Wewe mwenye umecomment hapo wewe, who are you to judge? Unasema anasema ati huyu ni cheap.
Anajaji aje?
Mimi nikilewa naweza enda hata 6 am. Oh, tuachie hapo. What would you have to say about people who perceive you venye mtu anakuona hivi bila bra na anakujudge?
Bila bra kwanza, have you seen my breast? You know, mimi nasemanga msichana like wenye wali create bra kwanza ni wenye wali realize matiti zao zimeanza kuanguka, so we need something to lift our tits up so that we can be more comfortable to walk. And we wenye hatuna hizo matiti zimeanguka kaya manzi yako
Hey, he blows.
kuhitaji such thing. We even wonder what they are.
Raise hapa na kule.
Yeah, we are very comfortable with just our shirts on. Like mi hukuanga too comfortable. I never wear a bra. I never wear a bra.
Mtu ameanzisha hapa ati #FreeTheTitties. Atuweka channel ya hiyo video ya house party. Hiyo video ya house party iko na watoto wewe, siweziweka. It has minors. But join my Telegram channel in case I change my mind. Ati msichana ongeza bei ya chaufala.
Oh, alafu utanilipa.
You never, mtu amekuona, labda mtu amekuona na akona you're way worth more than that 15,000.
Oh, really?
Yeah. You should. Sasa tuseme sahii nikiamua nikupe hiyo 15K, would you be my girlfriend?
I mean, let's first be realistic. Okay? Unajua hapa hivi mi nimekuja kuongea ukweli. Mi sitaki nijiambie, oh, sasa girlfriend allowance yangu itakuwa 50, 70, 80K. No, let's be realistic. Kwanza, nani anapeanga kwanza kwa hii Kenya yetu kwanza? Nani anapeanga manzi yake girlfriend allowance? Kusema ukweli.
Very few people.
Very few people. Kabisa, kabisa.
And among those few people niko hapo ndani.
Yeah.
Niko hapo ndani mimi. Huwa napeana.
So it's so rare. Mimi when I'm in a relationship, I'm always so comfortable as long as I have my own money. Yeah, there is no need that in the end, mwisho wa mwezi, a boyfriend must give me this money. Labda tu anipatia nails na hair and I'm good.
Mbona mnakuwa, some people are so bitter. Ati okay. Never, never, never take these things to the heart. The thing that people say, never take them to the heart.
It's their own opinion, so.
Yeah, never take them to the heart. Ati nyewe ndovu ni kuu, mbona imemuuma sasa? Hakuna kitu imeuma mtu yote hapa hivi. Hakuna kitu imeuma. Mbona anaitwa small elephant? We ni DM mi ukuje podcast, acha story mingi. 15K ikufanye uache job. Hajasema ataacha. Haya, yeah. Acha tumalizie, malizia. All right.
Vidole nawezaenda.
Aha, wadau, I'm back. Thank you very much. Na mmekaa, mmestay loyal sana. So, silence on set. Silence tafadhali, silence tafadhali, tafadhali, silence on set. Awesome, awesome. So let's finish up. Let's finish up. Ati huyu dem anafanya job gani? She's a club hostess. Mi naye huyo dem kwanza hizo lips. Kai. Ati simama tuone nyash basi.
Hey.
Kwa nyash is where you draw the line.
Hebu draw in hiyo line.
So now, YouTube people, we are live on TikTok. TikTok people, tukiangalia huku, we are on YouTube and we are finishing up. So, ati? Okay, not live, but watu wa YouTube watakuwa wanaangalia hapa. So we are talking about the dark side of club hostessing. Silence kidogo, tulieni kidogo. We are talking about the dark side of club hostessing, where these ladies sometimes they find themselves in very unpredictable situations, in very unpredictable things, and it's not as glamorous as it seems, right? So, leo nimejua watu wengi mpaka nashinda nikisahau jina.
Nikuite tu babe. Juu sikumbuki jina.
Sawa. Sheila.
Sheila, sorry about that. So Sheila was explaining to us some of her experiences. Sheila, tukimalizia malizia, there are so many ladies who see you guys looking glamorous pale na my MC na my DJ and they want to live your lifestyle. Hii job yenu, is it something you'd recommend for other ladies to do, ama it's something you would tell ladies not to venture into if they can?
Okay, mimi kitu yenye naweza advice ni if you're ready to work in a club, kitu ya kwanza ni first mentality yako. So ukiingia kwa klabu, just fanya yenye ilikupeleka hapo. In a club, first thing first, watu tu wote tu wenye wanafanya kazi kwa club, waitress ama club hostess and air hostesses, wote wanaona kama hoes.
True.
Yeah, ndio maana unapatanga hao wenye wanafanya hiyo job hawana boyfriends or they're not in a very serious relationship. Hiyo ndio disadvantage ya kwanza, unaona kama hoe. But if you can do the job na usiingilie those dramas like kutaka pesa nyingine, unatekiwa advantage ndio upate tips, don't do it. Fanya tu kazi yako, it's a good job, ulipwe mwisho wa mwezi. But girl, if you cannot handle your way of living and whatever, maze, don't do it. It's so traumatizing what you will do. Traumatizing sana. And you never know a person akikwambia, "I'll give you such amount of money." Huwezi mjua. Like watu wengi wangapi sana hii Kenya tumesikia cases wanaenda kuuawa kwa Airbnb.
True, very true. Very true.
Ladies out there are suffering, ladies out there wanakatwa vichwa, wanawekwa kwa gunia. A lot of them, utapata a lot of cases ni wenye tu wanafanya kazi kwa klabu.
Because they were tricked into some situations zenye hawangeweza kujitoa.
Yeah. Hiyo kazi si rahisi because you never know a person. Mtu anakusweet talk vizuri sana hadi unaingia box, you'll have the money, but you never know huyo mtu anaenda kusaidia nini. And you'll always see these men kwa klabu wanakunywa. Utawahi jua nini imemleta kwa hiyo klabu. You know a person amekuja tu hapo kujibamba, but this man is stressed. Huyu mtu anajua ako na pesa but has few years in this world kuishi because unaweza pata ako na HIV. Na he would really take what it is just for him to spend his life well, the rest of his life. Atachukua tu msichana yoyote aende tu afanyie stuff akupatie the ukimwi. Pap.
Na ni hivyo.
So you guys take care.
There's also another concern that has been fast rising that madem wengi wenye wanafanya hostessing na wenye wanawaka club. There was a situation that happened a while back that most of the people that you work under, they usually take advantage of you guys because mko maybe desperate for the job. Now you have to be in bed with, let's say, a manager and upate hiyo job. Like, it's something that is so common. Is this true?
Yeah, it's very common. Kwanza like mi nikikanga kwa klabu, I always see a lot of different waitresses. Kila siku naona new faces and I'm like, eh, huyu amepata aje job na kulikuwanga na interview juzi, they did not take in people. It's because yeye anajuana na manager, ako na those connections, and very sure they did it with the manager and go when they uko kwa industry just like that.
Alienda akafanyiwa interview akiwa amepiga saba, eh?
Yeah, alifanyiwa interview mazee na ikuangi fiti.
Yeah, it's pretty tough. I think I'm forced to end the nini here because this battery is blinking. But this full story will be up on YouTube as soon as I'm able to edit it. But acha nisome comments tumalizie and then tukafunge. Job yake si mbaya. Ati ako wapi Bri Sikulu? Si Bri alimaliza interview podcast na akaenda kwake. Eh? Yes, you should follow her. Her TikTok channel is at yours Bri. Yes, huyu anasema nini? Ati job yake si mbaya. 15K kwa huyo dem ni less sana, at least ungesema kitu kama 60K per month.
Really?
Yes. Wewe uko ready kumpea 60K? Nice. Ni DM nitakupea namba yake. Ni ukweli mnafosiwa kupeana kasusu to some loyal odugus kwa hiyo club. Well, don't be so quick to judge. Ati siuanze kumpea basi. Yeah, true. Huyo mwenye anasema hiyo pesa aanze kumpea. Ati bora tu apin location naweza offer. Yeah. Nani ako na link ya hiyo house party anitumie? Wewe. Location ufanye nini, unataka kumdinya ama? Ask her how she is able to tell whether one has good or ill intentions when having a conversation.
Ati?
Ask her to tell How she is able to tell whether one has good or ill intentions when having a conversation. Like ile yenye unabonga na customer, utajuaje umse ako na ill intentions ama kupangia mabaya na ule mwenye ako genuine?
Hauwezi jua, huwezi jua. Like huwezi jua mzuri na mbaya because wote wako na same language.
True. Wote wako na same language, which is money.
Wote, yeah.
Kuja nitakupea pesa venye unataka. Ati kwani pesa inatoka bila mtu kudinywa? Na mnabonga uchafu sana. Nope, wewe kusikia kitu alisema guy. Yeah, true. Some of you are just joining here and you are commenting. Anyway, wadau na wadau dates. So let's conclude. Acha tukafunge. So you can watch the full episode on YouTube. And I was saying the main objective of this podcast is to sensitize people. Oh, okay. Wase wa YouTube na wasaunge sana. To sensitize people on what is happening, the dark sides of these things. Some shit are happening, some weird shit is happening around us, and we are so blind to them. So the main objective of these episodes is to sensitize people on what is happening and how you can handle yourself if you ever find yourself in such situations. And with that said, wadau na wadau dates, I got to see you in the next one. Remember to subscribe, remember to drop a comment, remember to join my Telegram channel, or the comment section on my TikTok bio. Yeah, uko kote. Na wale watu wa TikTok, we'll be right back with Laventine. Laventine is a demure lady who does massage. Massage. Laventine, nikupige intro sahi. Eh? Laventine is... Yeah, I know. Time inatuacha. Laventine does massage and she's about to tell us the dark side of this. Benzo kwa kefu na hii kamera nyuma. She's about to tell us the dark side of this massage business, what they go through and all that. Sawa sawa. So watu wa TikTok, just stay around. I'll log out for a minute, but I'll come back. Watu wa YouTube, subscribe and I gotta catch you in the next one. Watu wa TikTok, na muko mnangojanga tunataka kutoka ndo mnakuwa wengi. Let me see. Sasa huyu anasema nini? Ati what is this nigga saying? Mbona is reflect. Ati ask if they have any guidance skills given by management and if she's able to quit once married. Are there any training that you guys... Watu watajua tunapika. Are there any training that you guys are given by management ya club?
Training.
Kuna kwanga nazo?
Eh.
Oh, nice. Kuna kwanga nayo. I'm willing to marry her. Na wait.
Bring the tower.
Catch you in the next one.
Nimepotea.
Down our down. I'm logging off in a minute, but I'll be back with another episode. We have 2 more episodes to go, so stay tuned. Just play around, all right? I'll check you in a few. YouTube gang, see you then.